Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga leo ametangaza kuwa atakabiliana na ufisadi punde atakapochaguliwa rais mwaka ujao. Huku akizuru eneo la Kwale na kupigia debe Azimio la Umoja, Raila alisema fedha nyingi zinazopangiwa maendeleo zimefujwa kupitia ufisadi. Amesisitiza kuwa ana uwezo wa kuimarisha uchumi wa nchi hii. Pia amesisitiza kwamba serikali yake itawapa watu maskini shilingi 6,000 kama fedha za kuimarisha maisha yao kila mwezi. Pia amezungumzia kuimarisha sekta ya madini humu nchini.
Grace. Thank you, Jesus, for this wonderful moment.
Thank you, madam. Sasa
Uongozi wa nchi hii unataka kiongozi ambaye yuko na unyenyekevu, kiongozi ambaye hata wamemwangamiza hapo mbeleni anafanya kazi nao.
Mimi nilisema na narudia tena hapa, ati watu kama hawa, familia kama hawa ambao watakuwa hakuna mapato chochote, watakuwa wanapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Wale wengine wanasema tu, oh, baba anadanganya watu ati hawezekani. Mimi Raila Amolo Odinga nimekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko.